Majina naitwa Ali Hatibu Kirusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye herufi J. Nikianza kuzungumza herufi J kwa wanaume, ni mmoja katika watu ambao uzaliwa wao hauna changamoto nyingi sana ya kimarazi, na ni watoto ambao hata kama anakuwa tuseme wana uwezo mkubwa sana kufanya vizuri shuleni, yani kwamba kuongoza darasa au hata kama hajaongoza darasa, lakini kupata ufaulu mzuri shuleni ni jambo la kawaida sana kwake. Ni mtu ambaye ana akili nyingi, ni mtu mwenye akili za kitawala na ni mwenye akili za uongozi. Ni mmoja katika watu nyota ya utajiri, nyota yenye kipato, nyota ambayo ina mamlaka sana sana. Kwa maana kwamba mwanaume akapewa jina lililokuwa na herufi J, maana yake kwamba huyo mimi nasema kiongozi mtarajiwa, kwa sababu kwamba uwezo wake wa kiakili ni mkubwa kuanzia shuleni na hata kwenye jamii ambayo anazunguka nayo, jamii ambayo imemzunguka, ni mtu ambaye anaweza kuwa nayo vizuri na akashirikiana na watu vizuri. Na kiafya ni mtu ambaye katika umri wa kuanzia miaka 10 anaweza kupata maradhi ya kizunguzungu, ni kitu ambacho kinaweza kikamsumbua, pamoja na maradhi ya tumbo yanaweza kumsumbua. Lakini ni mmoja katika watu ambao ana hasira kali, yani matumizi ya hasira kwake huwa ndo anakuwa mabaya, kwa sababu akikasirika anakasirika sana mpaka kichwa kinamuuma. Lakini pia kama atakuwa mtu mzima wa kijana mwenye herufi J mwanaume akianzia miaka 35 anaweza kuwa na changamoto ya kusikia viungo kumuuma, japokuwa sio kiwango kikubwa sana, lakini kupata maradhi ya moyo ni jambo ambalo anatakiwa kuliangalia. 35 mpaka 45 anaweza kupata maradhi ya moyo ambayo yanaweza kumsumbua, lakini vile vile tunasema kwamba umri wake wa miaka 28 mpaka 30 ni umri wa mitihani, hasa kuharibikiwa kwenye vile ambavyo amevitengeneza au alivyokuwa navyo mafanikio. Lakini hii inakuwa kwa asilimia chache, wengi wao Mungu anawavusha. Lakini moja katika watu kwamba anaweza kufanya kazi yoyote na ikawa na mafanikio, iwe kazi ya biashara, iwe kazi za kawaida au kazi za kisiasa. Kumbuka nimesema kwamba wana mamlaka, ni viongozi. Kwa hiyo hiki kitu ni kama bahati kwao, ambacho akifanya chochote kizuri kina uwezo kuwa na mafanikio mazuri. Lakini vile vile tunasema kwamba kuanzia shuleni mpaka nyumbani, yani kwenye nafasi yoyote ile anaweza kuwa kiongozi wa chochote kile na hata kuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi husika. Kama vile mnaona hapa Tanzania pia tumeongozwa na J wengi kwenye nafasi ya juu, na bado kuna J wengi kwenye nafasi mbalimbali kwenye masuala ya uongozi. Ni moja katika watu ambao tunasema kwamba kwenye masuala ya kimahusiano na mapenzi, ana kinachomwasili sana ni kutumia hasira kali, kwa sababu kama atakuwa na mpenzi au mtu yoyote ambaye anaweza kumuuzi, yeye akikasirika anakasirika mpaka kichwa kinamuuma. Lakini kingine niseme kwamba anaweza kuwa na uwezo mdogo katika masuala ya tendo la ndoa, kwa sababu wana tofauti kati ya J na mwanamke na J mwanaume. J mwanaume anakuwa na uwezo mdogo katika swala la tendo la ndoa. Hili ni jambo ambalo pengine ndio changamoto yake kubwa, lakini si kwa kiwango kikubwa sana, ila kwa wastani wa J kwa J, J wa kike na J wa kiume. J wa kike anakuwa na uwezo mkubwa na J wa kiume anakuwa na uwezo mdogo kwenye tendo la ndoa. Lakini moja katika watu wenye akili na kutumia akili zao vizuri, hii wana bahati sana. Kama unamkuta J matumizi yake ya akili hayako vizuri, tunasema kwamba basi kutakuwa na husda ya kibinadamu ambayo itakuwa imeingia kumharibia kwenye mipango yake ya kimaisha au kwenye kile ambacho anakifanya ili kutengeneza maisha yake yawe vizuri. Na kingine niseme kwamba mtu wa J tuseme kwamba anatakiwa kuwa mwangalifu kwenye masuala kwamba kama anakuwa na mke mmoja alafu akakaa naye huyo mke mpaka anafika umri katika miaka 35 mpaka 45, basi kama alianza naye miaka mingi anaweza kufika hali ya kutaka siku moja kuingia kwenye tendo, lakini akapigwa na pressure kubwa, wasiwasi kubwa, alafu hiyo pressure ikimfika basi akashindwa uume wake kufanya kazi, na baada ya hapo kama atakwenda hospitali anaweza kuambiwa na tatizo la moyo, na kama likifanyika hilo tatizo la moyo basi inawezekana likawa jambo ambalo likawa tayari tatizo kwake ambalo linakuwa endelevu. Lakini vile vile tuseme ni nyota yenye bahati kwamba ni nyota yenye baby face, yani nyota yenye sura ya kitoto. Mara nyingi J kama anaumwa akipona basi anarudi kwenye sura fulani ya utoto. Ni moja katika watu ambao ukiwatizama unaona kama ni watoto hivi, lakini ni watu ambao wana umri wa miaka ambayo imeshaenda, lakini kwa muonekano unamuona mdogo kwa sababu wana sura za baby face sana. Hawa watu wenye herufi J ni watu wazuri, ni watu wenye sayari ya udongo na wanaweza kufanya kazi karibia za aina tofauti tofauti na zikawaletea mafanikio wao kwenye kazi ambazo wanafanya. Nikihamia kwenye J mwanamke. J mwanamke naye katika makuzi yake pia hana changamoto nyingi katika kipindi cha umri mdogo, lakini changamoto ya kupata kizunguzungu inaweza kumfika katika kipindi chake cha usichana, lakini vile vile ni moja katika watu ambao wana bahati ya kufanya chochote na kikawa kizuri, iwe biashara, iwe kazi, iwe kazi za kisiasa au iwe uongozi. Wana uwezo mzuri wa kukaa kwenye uongozi na kufanya vitu ambavyo vikakubalika kwenye jamii au watu waliomzunguka kwenye aina yoyote ya uongozi ambao yeye ameupata, iwe shuleni, iwe mtaani, iwe kwenye kikundi, iwe kwenye chochote kile au kazini. Anaweza kuwa kiongozi mwenye mamlaka ambayo akaongoza kazi yake na ikawa nzuri zaidi kwa mabosi wake na kwa watu wengine pia. Lakini vile vile tunasema kwamba mwanamke mwenye herufi J, kama nilivyosema kwamba J mwanamke anakuwa na uwezo mkubwa katika tendo la ndoa. Mara nyingi wanapata changamoto katika kipindi chao cha usichana, hasa kipindi cha miaka 35 kushuka chini. Anaweza kufanikiwa kupata mwanaume shababi ambaye anaweza kufanya naye tendo ambalo yeye likamfurahisha sana, na endapo atakapompoteza huyo mwanaume linakuwa tatizo sana sana katika nafsi yake, linakuwa tatizo sana katika maisha yake. Na kama bado yuko naye, hata kama atakuwa na mwanaume mwingine aliyemuoa kidogo, kama mwanaume huyo hatakuwa na kiwango kile, hii itakuwa ni changamoto kidogo inayomtesa kwenye masuala ya kimapenzi, kwa sababu ana uwezo mkubwa sana sana kwenye masuala ya kimapenzi. Ni watu ambao mara nyingi kwenye baridi kidogo, yeye anasikia baridi kali, lakini mwili wake unakuwa wa moto zaidi. Niseme kwamba changamoto kuanzia miaka 30 kwenda mbele, yeye anakuwa na changamoto ya kuumwa viungo vyote. Yaani mwili wake unakuwa ni mtu ambaye anasikia viungo vyote vinamuuma, lakini kiungo kimoja kitazidi. Yaani atalalamika sana kuumwa kiungo kimoja kuliko viungo vingine. Yaani kuna tofauti tofauti hapo kwamba kuna mwingine anaweza kulalamika mguu, mwingine anaweza kulalamika kiuno, tumbo au bega au mgongo, shingo, yani chochote kile ambacho kitakuwa kimezidi kwake, basi anaweza kulalamikia hicho. Lakini mmoja katika watu wenye utukufu, wana joto kali sana kwenye masuala ya kujamiana, na hii inafanya kwamba wanaume ambao wako na mwanamke mwenye herufi J kuenjoy au kufurahia huyo mkewe, lakini naye ni mmoja katika watu ambao wana hasira kali na akikasirika ni mpaka kichwa kinamuuma. Lakini vile vile ni watu ambao wanapenda sana kulalamika, yani analalamika sana. Kwa hiyo kama mtu ambaye ana mwanamke mwenye herufi J anatakiwa kulitambua hilo na awe na uwezo wa kuhakikisha kwamba at least anamvumilia na kumbembeleza, manake ni mtu ambaye akikasirika analalamika sana. Lakini ni mmoja katika watu ambao wana akili nzuri ya kutengeneza mali, kutengeneza kipato au kuendeleza mali. Wana akili nzuri na kufanya kazi za kisiasa, wana akili nzuri na wana bahati katika hilo. Ni nyota ya mbuzi, nyota namba 10, nyota ya mbuzi, nyota yenye sayari ya udongo. Siku yake bora ni siku ya Jumamosi na mwezi wake bora ni mwezi Januari, na vazi lake bora ni vazi jeusi, ndio vazi ambalo ana bahati nalo, ambalo linaweza likamfanya akaishi vizuri au likampelekea bahati za aina mbalimbali. Kwa majina naitwa Ali Khatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube yetu ya RKK, na pia unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwa hizo namba ambazo unaziona hapo. Karibuni sana.